Vema huyu mtu awe pekee yake, nitamfanyia msaidizi na msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyisa kutoka katika ardhi kila mnyama wa mwituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone. Atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu lilikuwa ndilo jina lake. Mungu amesema ya kwamba mwanadamu hatakaa peke yake, atampatia msaidizi wa kumsaidia. Lakini hapa anapewa viumbe ambavyo alionyesha kwa kidole vikikua. Hata anaviita katika majina yake. Baada ya Adamu kuwapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Fungu la 21. Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. That is why mkono huu wa kushoto hauna nguvu, maana yake ubavu ulitolewa hapa. Bwana apewe sifa. Alafu unasema sijui wewe unafanana na nini, na hali wewe ulitolewa kwa hiyo ubavu. Na wewe ulioa tata yako ama namna gani? Kwa sababu wamefanana. Katika huo ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Bwana apewe sifa. So tangu wakati huo huwa tunatembea tukiwa wawili, na tunaweza tukatembea tukiwa watatu, lakini watatu atakuwa ni semeji, si ndio? Bwana apewe sifa. Tunatembea tukiwa watatu, but watatu huyo ni semeji, lakini mara nyingi tunatembea tukiwa wawili. Hata sasa uchaguzi wote ambao huo unafanywa inakuwa namna hiyo, kwa sababu ni mbili. Haya. Bado sijawaletea sarakasi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana Na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana apewe sifa. So hapa hatupati vita vyovyote juu ya hawa watu. Ndio sijasikia kama watapikana, lakini huwa tunapikana, huwa tunakuwa na visarakasi. Bwana apewe sifa. Mimi nafurahia tangu Mungu aliweke duniani, naweza sema ya kwamba alinijalia kwa kile kidogo ambayo nilipata, niliweza kusimamia watoto pamoja na marafiki, pamoja na wachungaji, pamoja na washiriki. Lakini saa ile waliona imepungua, ndio walikimbia. Na mimi nikasema asante, kwa sababu akufae kwa dhiki ndiye rafiki, na akufae kwa dhiki ahesabu mabaya. Akufae kwa dhiki aoni ya kwamba umelemewa, aoni yeye shughuli yake, huo umelemewa ama utalemewa, yeye anakuja. Lakini yule mtu ambaye wakuja kuangalia kwa sababu uko na shida ni yule wa kwenda kutangaza kila mahali jinsi ulivyo na ukosa hata kupata msaada. Shetani ashinde. So mahali pale naweza pata ya kwamba nilikuwa nasimamia zaidi ya watu 100 au 300 because I had money. Bwana apewe sifa. Ninapoimba wimbo mbele naendelea natembea, huwa inanipatia moyo kwa sababu sijawahi anguka imani yangu ya kwamba naenda kutumikia miungu, na sijawahi kwenda kwa mlango wa mganga ati nimekaa hapo anikange. Never. Haya wale ambao mnaenda huko mkienda kupika hizo vitu zenu, nafikiri mmeambiwa kila saa na Simiyu unaitwa huko. Na wakati unaita na mimi na kuona vile unaita na vile mmekaa na vile anafanya kila mpaka anamaliza, nasema asante kwa sababu niko na mshirika ambaye ako tu chakomaa. Shetani ashindi. Kuna matusi ambayo yametoka yakatoka yakawa mazuri mpaka yakafikisha mahali wengine wakaweza kwenda mahali walienda kupumzika. Bwana apewe sifa. Niliweka imani yangu kwa Mungu, na hiyo imani ndio ilisababisha niweze kusomeshwa, na niliposomeshwa nilirudi nikiwa nasimamia kanisa. So kutokea wakati huo makanisa mengi yakasimama, lakini sasa kulingana na mahali pale, wewe pia unaweza ukasimamisha kanisa, kwa sababu mimi sikatalingi watu wakae warundikane hapa ambao ataenda nyumbani kabla hajaniona. Bwana apewe sifa. Ama katikati ya wiki ya kwamba watu wamejazana, yeye akose kunifikia. Hivyo ndio nilifundishwa. Kanisa linastahili kuwa na watu 25 lakini huwa tunaruhusu tunakuwa more than that 25, tunakuwa hata 100, 160, 200, 300 tunafika huko. But tunapoingia mara hapo tunapunguza, tunafungua branches, branches zinaenda. That's why administration ikawa tofauti na makanisa mengine. Lakini wengine wanasema nataka high table. High table imeua wachungaji wapatao 4 kwa sababu ya high table ambao wametoka mahali hapo kwenda kutafuta high table. Yeye anaenda anajifungulia kanisa yake bila mpangilio, wanamletea chakula, anakula na anakufa. Shetani ashindi. Anaenda anajifungulia kanisa yake, waache kufanya hii, anasikia hapo, wanamletea pesa, anaombea, baada ya kununua kitu anakauka, anaenda. So ni wanne. So utapata wanawake watatu, mwanaume mmoja. Shetani ashindi. Hiyo ni hasara, na hiyo ndio huwa inanifanya machozi yanatoka.
I preached to you, yani nilikuhubiria nikakuombea, yani ukaingia na ukaona uzuri wa Roho Mtakatifu, alafu unaanguka, unaenda unakufa ukiwa tu ni kama umbu. Shetani ashinde. Mimi huwa nashangaa sana hiyo roho vile inapeleka mtu mpaka anaenda anakufa kama mbu, badala asimame aone ya kwamba nilikuja nikiwa sina, but Mungu amenisimamisha, nao naweza kujulikana juu ya mataifa. Shetani ashinde. Wengine wanakufa kwa sababu ya kutafuta mali, kutaka pesa za haraka haraka. Shetani ashinde. Topic ilikuwa husband and wife. Bwana pesa. So kwangu mimi nafurahia sababu nilipopata mkasa mliweza kusimama na mimi mkasema ya kwamba itakuwa na itakuwa, na hapo ndio nilikuwa nikiwapatia kwa heri sometimes wale ambao mlikuwa, nikawa nipae isije kuanguka kwa sababu ya majaribio yanayokuja haya, nikose kuingia mbinguni, licha ya kwamba I have a lot of years to stay. Maanake yeye pia alikuwa anakaa miaka mingi, 9 years, but akakufa akiwa na 34 years. So that 55 ambaye angalikuwa amekaa akiangalia ikapotea. Hata na mimi pia inaweza ikapotea out of 150 years. Bwana apewe sifa. But hata nikiongea 150 years unasema wewe nimekuundia insurance uioni. Bwana apewe sifa.
Shindwe.
Mimi nakwambia leta, kwa sababu hata nikikunywa niende, nimeingia mbinguni tayari, sina shida, yaani sina kilio. Lakini wale ambao watakuwa wanalia maybe ni watoto, kwa sababu hutawaletea chakula, hutawapeleka shule, hutafanya anything. Bwana apewe sifa. So out of 150 years, hiyo miaka Kristo atakuwa amepita. So I see you physical akija, na natazamia kuona na wewe pia ukimuona. Bwana apewe sifa. Si huyu mwanaume anipeleki vizuri, unakimbia unamwacha, watoto wanateseka huko, na wewe unakula furaha yako. Shetani achini. Be away from that. Si vizuri wewe unafurahia na bibi naye analia huko na mtoto. Shetani ashinde.
Shindwe.
Si vizuri. Watu wawili waweze wakakaa kwa nyumba moja na waweze wakaendelea wakifanya kazi pamoja, ama mmoja anaenda anafanya kazi yake kule, mwingine anafanya pande ile, na wanakuja wanakutana ndani ya nyumba ambao wanaita bwana na bibi, na hawaelewani. Hiyo nyumba inakuwa imeporomoka. Now, mahali ambapo huwa nasema sisi tulikuwa tumesimama vizuri sana, hatukuwa na any problem. Bwana apewe sifa. Mimi naona mchungaji amekalia hiyo kiti, hiyo kiti iko na moto. Mahali hapo ndio roho yangu ilirudishia. Because nilikuwa nimeenda. Very simple. Nikiwa tu hapa kanisa. Sasa hata sijui polisi walikuwa wakuja wapime kanisa ama wafunge ama wafanye namna gani. Kwa sababu nilikuwa kalia tu hapo. Na ndio sababu nasongea na kalia hapo. Bwana apewe sifa. Siku mtaona nimekaa hapa. Pika kwa heri na mseme asante kwa kutusaidia, tumefika mahali tumefika, lakini wacha sasa tusimame na familia because itapotea kulingana na tabia zenu ambazo mnanifanyia. I told you to change your behavior, but hamwezi mkabadilika. Shetani ashinde. Mi kwenda sitaukua ati mnakuja kuniweka kwa hospitali, ati mnanitibu, sijui mnaniletea nini. No, never. Nikikaa tu hapo Na nitulie na nimeenda. Sina. Sasa ningependa na nyinyi pia mkue hivi. Bwana apewe sifa. Ningependa nanyi pia mkue hivi. Vile Musa aliyosema kwamba imetosha. Na aliposema imetosha ndiyo alichukuliwa. Kaenda. Yesu Kristo anatembea na wanafunzi. Anaenda kila mahali anapohubiri. Wanawake pamoja na wanaume wanakusanyika na watoto. Lakini kulingana na sheria walikuwa wanahesabu wanaume peke yake. Hapa tuko na wanaume 5,000. Okay, hesabu wanawake walikuwa wangapi na watoto walikuwa wangapi? Lakini wanafunzi wanasema ruhusa hawa watu waende nyumbani, waende wakule, hata wengine walale huko kwa mashamba huko, kwa sababu wametoka mbali, hawatafika nyumbani, ili sisi tuweze kukula hii chakula hapa, na kwanza hata haitutoshi. Bwana apewe sifa. So niko jikoni. Bwana apewe sifa. Saa ile mnaposema kwamba mnapika samaki, Bwana apewe sifa. Mkienda kwa Wajaluo, kichwa inakuanga ya mwanaume. Ukifanya makosa upatie mgeni, utatandikwa. Shetani ashindi. Ama mnaweza pinga, mtu aseme hiyo ni uongo. Bwana apewe sifa. Lakini ukienda kwa Waluhya, kama kuku imechinjiwa mgeni, hiyo ni imondo. Akiwa mwanaume anapewa hii na imondo, akiwa mwanamke anapewa hii na imo. Na wewe ukiwa mwanamke usistahili kukula hiyo imondo. Hiyo ni kuonyesha kwamba ile kuku imekufa kwa ajili yako na imetengenezwa kwa sababu ya wewe. Sasa kula hii na uache hivyo imondo irudi kwa mwenye nyumba, ndiye atakula huyo mwenye aliyeamrisha ya kwamba hiyo kuku chinjie huyo mata. Bwana apewe sifa. Bila hiyo umeanguka mtia, shetani ashindi. Lakini ukienda Tanzania, iwe ni kitu kidogo iko kwa sahani, lazima utachukua kijiko upaku ulambe hiyo. Lakini ukienda Uganda, unastahili ukae chini uchukue stara yako, wakule wamalize, wakuulize tutakupikia, useme ndio, atarudi kwa meko akupikie chakula yako. Bwana apewe sifa. Si kama sisi wana Kenya ambao tunaficha chakula chini ya kitanda. Shetani ashindwe. Hilo pepo litashinda. Na hilo ndio linaleta umaskini. Shetani ashindwe. Mungu alipoumba mwanadamu alimpa kibali cha kukaa wakiwa wote wawili. Sasa mimi naweza sema kwamba tulikaa vizuri sana na hakuna kofi wala ngumi wala teki ilisikika. But huwa nashangaa nyinyi ambao mnakaa mbele yangu hapa nikiwa nawaunganisha na Mungu wenu ambaye ni Mungu wangu, ambaye tunasema Mungu wetu, ya kwamba kwa nyumba hamna amani, kila mtu amenuna, kila mtu anaona mwingine hafai. Swali tu ambalo naleta ni rahisi. Bwana apewe sifa. Saa ile uliposema ya kwamba nakupenda wewe, na yeye akasema ya kwamba hata na mimi pia ninakupenda, na mkakuja mkaungana pamoja, kinachoingia ndani yako kinakuvuruga mpaka unaona huyu mtu astahili kukua hapa ni nini? Shetani ashindwe. Hiyo kitu ambayo kinakuvuruga mpaka unasema sitaki huyo, hiyo kitu ni ile ambayo niliwaambia don't look behind. Wacha kuangalia nyuma.
Bwana apewe sifa. Na wacha kuangalia wasa. And that's why mimi wanasema kijana akifanya makosa, msichana akimbia haraka aniambie. Aseme baba, he, kijana wako leo amewaka. Namwambia haya, kaa. So akae. Yeah, naongojea yeye akuje. Sijui kama ataniletea soda ama ni maziwa. I don't know. Ya kupoesha sijui. So yeye akisha kuja
Shopping 3,000.
awe disciplined. Bwana apewe.
Achia hapo kama.
Lakini hatari iko tu namna hii. Wewe funga virago vyako, kimbia uende kwenu bila kuniambia kwamba kuna mambo yako hapa. Alafu baba yako ndiye anaita kijana ya kwamba kuja huku tuongee. Namwambia usijaribu kukanyaga hapa. Kaa. Sasa wenyewe wakikuja itategemea wamelala huko siku ngapi. Bwana pesa. Kama ni siku 2, kama ni siku 3, kama ni siku 4, ama ni wiki, walikuwa wanaongojea twende na tukakosa kwenda. Bwana pesa. Wakifika tunawapikia tena vizuri sana. Tena kama ni kuku tena ni samaki tena tunaleta. Chapati, mchele, kila kitu, pilau. Yaani wakule washibe maziwa, tunaleta jerrycan inakaa hapo moto na ile imekana. Yaani wakunywe washibe.
Hey.
Saa ile wameshiba.
Mimi natoka.
Tuendelee, sote siko hapa. Keki.
Vile nakula.
Kula.
Nakanyaga.
Kama ni ile wa kukunywa pombe nimpatie pombe.
Eh.
Kunywa. Akunywe. Saa ile wameshiba. Wanasema ya kwamba hakuna kuongeza. Nawaambia haya, pepeni mtoto wenu aende
Eh.
out. Inaisha tu namna hivyo.
Eh.
Wasijaribu kuleta ujinga.
Mateke.
Na taandika wote.
Mateke. Yes.
Tena shida. Vile alikaa na yeye ndivyo tena atakaa na yeye.
Na yeye.
One way. Tena na shida. Hapa mkubali. Salamu mnakimbia. Mambo ya kukimbia mnaanza kujificha kwa jirani, mwache kutokea.
Eh.
Hiyo ndoa haikaingi hivyo.
Eh.
Tena na shida.
Shindwe.
Jirani yeye ako na mambo yake. Bana kimbia, unaenda unapeleka ndoa yako kwa jirani kwenda kumkalia kesi kama nani?
Eh.
Bana kimbia, unaenda kwa semeji, semeji ataenda kukalia hao kama semeji ambaye anakuja kuua bwana yako akuinulie, ndio unapeleka huko ati yeye anaenda kukalia kesi.
Shindwe. Shindwe.
Haiwezekani.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Bwana pesa. Hakuna saa ile kesi itaenda wapi? Kwa masemeji, maandi, maango huko. Tena peleka kesi kwa baba ama mama. Hawa watu wawili. Kama hawako, peleka kanisani.
Eh. Eh.
Wacha kupeleka huko. Peleka kanisani. Bwana apewe sifa. Upende, ukatae, that's what it should be.
Sipende. Kubali. Yes.
Hivyo ndio inatakana ikue. Na Mungu naye atakubariki. And that's why huwa tunatangulia tunasema ukitaka kwenda kuingia kwa ndoa, leta kwanza maombi, tukuombee tujue huyo mtu ako namna gani, how serious he is and what project iko ndani ya akili yako hapo, ili tuweze kujua kama ni mtu ambaye atakeuka kwenda kunywa pombe, tukwambie huyu mtu atakunywa pombe. Kama yeye ambaye anakuficha, anakunywa pombe lakini anakuficha ya kwamba mnapoenda kukutana anajifanya anakunywa kasota hapa ama juice, kwambia huyu mtu ni mlevi. Tena na shida. Ili unapoenda kuingia uingie ukijua ya kwamba kuna shida ama ukose kuingia. But kwangu Baada ya kuambia huwa sitaki uingie huko, na hapo ndio mnapenda kunichafua. Shetani ashinde.
Shindwe.
Mnapenda nimeenda kwa bosi aniombee chai yangu, na anasema hiyo chai si ndoa yangu hiyo, yamkini yeye ananitaka.
Shindwe. Shindwe.
Unaona vile alikuwa ananichunguza, alikuwa ananiangalia sana.
Yes.
Shetani ashinde.
Shindwe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ukiongea namna hivi, na mimi nakuja na swali ambayo ni rahisi sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe umeambiwa kuna chakula pale ni chapo tatu na nyama, na hiyo imeletwa kwa ajili ya mtu mmoja tu peke yake, na huyu mtu mmoja yule atatangulia kuingia huko ndani ndiye atakula, wa pili hakuna, na imeundiwa tu mtu mmoja, si ya mkawane. Wewe utaenda uchukue ukule, ama utaongojea huyu mwingine aingie huko?
Nene kule.
Bwana apewe sifa. Nauliza, unaingia unakula. Bwana apewe sifa. Haya, sasa nauliza hivi, nakuja vile ndoa zinaharibika, nakuja hivi. Bwana apewe sifa. Hapa nimekuombea kwa sababu ya ndoa yako, na ndoa yako imesimama. Saa ile unapotoka hapa unaenda kwa nyumba, mnaanza kupika msherehe ya blog ya wanawake na wanaume huko, na unaambiwa kwamba tuende mahali fulani nipeleke. Unaenda unaingia hapo, huyo mtu naye anaangalia, anakwambia hata kama uliombewa hapo si ndoa yako, ndoa yako iko hapa.
Shindwe.
Utatoka ama utakaa hapo? Shetani ashinde. I want response from you. Utakaa hapo ama utatoka? Bwana apewe sifa. That is why wachungaji wengi wanasema funga mlango. Wanafunga mlango, unasikia mlango pu pu, hiyo ni kari pachero. Wewe unakaa huko nyuma, amepata swala. Bwana apewe sifa. Inapelekwa machinjo machinjoni.
Machinjoni.
Shetani ashinde.
Shindwe.
Wewe uliombewa wakafariki, ndoa imesimama. Kinachokufanya unaenda tena kuinamia mahali pengine pale, na yeye ni fisi inaenda kukula. Kwa nini unaingiza kichwa yako huko? Alafu unatoka huko unaanza kusema hata yule basi alituombea, yeye alituunganisha tu, sijui wewe ulimbribe, nimeenda huku kwingine wameniambia wewe si ndoa yangu.
Shindwe.
Shetani ashindwe.
Shindwe.
Watu wawili waweza wakakaa ndani ya kitanda, wakaamka asubuhi wakatembea kama hawajakubaliana, unless mmoja alikuwa miguu iko wapi?
Bombani.
Kwa kichwa ya mwingine, na huyu mwingine naye kichwa kwa kichwa, miguu kwa kichwa ya mtu mwingine, ama mwingine alilala kwa sofa set huko, ama alilala jikoni.
Jikoni.
Sherehe ya shida. So Mungu alipoumba mwanadamu alimpa ndoa ikiwa safi, na sisi huwa tunaamini hivi, ndoa hainanga ukabila. Sisi wanaume ndio tunakuwa na ukabila. Oh, mimi ni Mluhya, mimi ni Mkisii, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkamba, mimi ni Mmeru, mimi ni Mkikuyu. Lakini mwanamke hana kabila. Whether you like it or not. Yaani upende usipende. Na wewe kama utaweka ndani ya kichwa ya kwamba lazima ukabila, Hapo unaweza kuonga miaka 45 kama hujaolewa. Tena ashindi. Hakuna kabila ndani ya ndoa. Vile ulivyoingia ndio unastahili kukua. Bwana apewe sifa. So mimi huwa najivunia, nasema Mungu alifanya maajabu yake, akasema ya kwamba bado uko hapa na watoto 35 ambao tunasimamia kusomesha hapa. Pia muwaone siku moja watasimama hii hapa pale. Bwana apewe sifa. So wakati nilikuwa nataka kwenda, mwingine akanishika akasema, usijaribu kuniacha hapa. Nikarudishwa mara moja, na niliporudishwa maombi ndio ilikatikianga hapo. Nikaona kumbe wananipenda. Yaani watu wamemwaga machozi, wametoa makamasi kama sirudi, lakini sasa nimerudi. Hiyo ni hongera kwake, na mimi huwa nafurahia, lakini anapenda kufanya makosa. Shetani ashindwe. Sasa ile pepo linaingia ndani yake ya kufanya makosa, hilo ndio litasababisha ninawapatia kwa heri one day. Very silent. Unakuja tu unapata kumbe siko, kwa sababu siwezi nikaanguka kwenye ile shimo, never, siwezi na sijaribu ati nianguke kwa sababu ya mtu. Shetani ashindi. Lakini akisimama vizuri, kuna kanisa ambayo inaenda kujengwa kwa 1 acre and a half, na ndani ya hiyo kanisa kutakuwa na broadcasting, na ndani ya hiyo kanisa kutakuwa na ka chemistry pale ndani, na ndani ya hiyo kanisa kutakuwa na kitu wanaita children's home. Hilo kanisa liko. Hata mkikataa kuchangisha pesa, hilo unasema kanisa yangu ni ya PAG, sina haja kufanya hapa. Kanisa linaenda kujengwa ile kubwa, 1 acre and a half, likienda chini na litaamuka likiwa kama statue. Sasa wewe niue, na lakini utaona hilo kanisa likijengwa. Shetani ashinde. Upende ukatae, 1 acre and a half. So na 1 acre and a half imepita wapi? Square. Hizi ni ploti ngapi? 4. Alafu uchukue 2 uongeze. So hizo ni ploti ngapi? 6. Bwana apewe sifa. Ni ploti 6. Lakini imekaa ikiwa square square na imetengenezwa juu ikija juu. Hilo kanisa lipo. Wale ambao mmesimama mkiwa tafiti mtaliona. Wewe ambao una mangamanga ukifanya sadaka zako utasikia. Shetani ashinde.
Shindwe.
So Mungu awape neema, kwa sababu mimi niliposimama kwa ajili ya kuongoza nilipewa nafasi ya kwamba hakuna saa ile kesi zitakuja kanisani za bwana na bibi kwamba wamepigana. Tuliomba hiyo kibali, lakini nashangaa kusikia kwamba mna malumbano katika nyumba hiyo. Yeah. Lakini kitu ya kushangaza ya kwamba huyo mwanaume naye hakuji, anageukanga tu na anatii akiwa tu huko. Hiyo ndio furaha yangu, kwa Sababu atakuja hapa akaa asimulie kwamba wewe umefanya makosa. Maana yake sifundishii wanawake kuwa na kiburi. Shetani ashindi.
Shindwe.
Mwanaume anatafuta, mwanamke wewe unaweka. Mwanamke wewe unatafuta, mwanaume anatafuta, mnajumlisha pamoja. Hapo nimemaanisha wewe uko kazi, yeye ako kazi, mnaleta pamoja. Lakini kama yeye hayuko kazi, wewe utaleta, yeye aweke. Kama yeye ndiye ako kazi, ataleta, wewe uweke. Hayo ni mambo ambayo yako kufanya, kwa sababu huwa tunasema nitakuwa mwaminifu kwako, nitakupenda kila wakati, nitakufurahisha, nitakuchekesha, nitakuimbisha, nitakuombea, yeah? Wakati wa shida na wakati wa raha. Sasa kinachoamka ndani yako na unasema sijui niliolewa hapa namna gani, sielewi. Shetani ashindi.
Shindwe.
Unajua kuna mwingine ambaye alisema haelewi vile aliolewa hapo. So mambo ya kupanga nyumba akawachana nayo, akakimbia, akaenda, karudi kwao, akarudia yule mwenziwe yule alikuwa ujanani. Wakati ameolewa hapo, huyo mwanaume alikufia kwa kifua. Baada ya kufia kwa kifua, wakasema wewe, tuambie tu vizuri, huyu mtu amekufaje? Hakukuwa yeah? Hakuwa na shida yote, tumekula tu hapo vizuri, hata tumepanga tuende huko. Imekuwaje amekukatalia? Ilifukuzwa mbio. Dada ya shida.
Shindwe.
Bwana pesa. Sasa juanga mahali wewe umeingia na uheshimu. Useme ya kwamba umeolewa ni mwanaume, katika kila jambo saidiana. Leo atakuwa na pesa, kesho atakosa. Wewe leo utakuwa na pesa, kesho utakosa. Lazima msaidiane. Hiyo ndio ndoa. Bwana pesa. Lakini hiyo huwa nasimama namna hii. Wamama mko na kazi ngumu. Bwana pesa. Mko na kazi ngumu ya kulea watoto na kwenda jikoni na kuandaa kila kitu. But kwa sababu hiyo kitu inafanyikanga hivyo ni kwa sababu nyinyi wenyewe ndio mlianzisha hiyo vurugu. Shetani ashindi. Saa ile wewe ulisikiliza shetani akakupatia matunda ukakula, ndivyo vurugu zile ya. And that's why you are suffering. Shetani ashindi. Lakini wanaume nanyi mnastahili mseme ya kwamba ningetii sauti ya Mungu. Yeye alikuwa anasuluhisha kwa vile mimi nilimpenda zaidi. So that's why unasikia mwanaume anasema ukiniacha mimi nakufa. Bwana wewe. Oh, mnalala. Shetani ashindi. Saa hiyo unapotangaza ya kwamba mimi naenda, unasikia mwanaume anasema kama wewe unaenda, mimi hapa nipatie niweke nipitie kizazi pale. Bwana apewe.